Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu na leo hii nitazungumzia kuhusu hukmu ya kuvishana pete maharusi katika Uislamu. Dada zangu katika iman, itikadi hii ya kuvishana pete kama wanavyoelezea wanahistoria, inasemekana asili yake ni kutoka Roman, ambapo mume alikuwa akimvisha mkewe pete au wakivishana pete ya chuma wala sio ya dhahabu kama inavyofanywa wakati huu. Walikuwa dada zangu katika imani wakivishana pete ile katika yani kidole kabla yani cha mwisho kwa upande wa kushoto, na kwa kufanya hivyo kulimaanisha kuhifadhi mapenzi baina yao, na pia kulimaanisha ya kuwa kuna mawasiliano ya kimapenzi baina ya kidole hicho cha kushoto cha pete na moyo. Hali hii dada zangu katika iman ikaendelea mpaka ikafika katika nchi za Ulaya, na badala yani ya pete ya chuma ikaja pete ya dhahabu. Wakaona yani kule Ulaya ni bora watumie pete ya dhahabu. Sasa ukaendelea mtindo huu dada zangu katika iman mpaka yakafika maradhi haya katika miji ya Kiislamu. Dada zangu katika imani, kama tunavyojua sote ni kuwa Uislamu hauna taratibu za pete ya ndoa au keki ya harusi au maharusi kulishana keki hadharani. Na baya zaidi dada zangu katika iman ni maharusi kupigana mabusu na kucheza mbele za watu. Hayo yote dada zangu katika iman ni mambo au matendo yaliyoingizwa na makafiri kwenye jamii za Kiislamu. Dada zangu katika iman, mwanamume Muislamu hakatazwi kuvaa pete, ingawa si jambo la sunna kama wanavyodhania wengi, yani kwa kujua kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yani akivaa. Ni jambo dada zangu katika iman lenye yani kuruhusiwa tu ikiwa mtu anataka kuvaa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa havai pete kama yani mapambo, bali alikuwa akiitumia kama muhuri wake katika barua alizokuwa akiwaandikia watu mbalimbali. Labda swali linaweza kujitokeza dada zangu katika imani. Je, Muislamu mwanamume anafaa kuvaa pete ya aina gani? Jibu la haraka ni kama ilivyokuja katika hadithi ya Anas bin Malik, yani iliyoripotiwa na Imam al-Bukhari. Anas bin Malik, dada zangu katika imani, anahadithia kuwa wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliandika barua au alikuwa na wazo la kuandika barua. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa kuwa wafalme hawaandiki barua mpaka ziwe na muhuri. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya pete ya fedha iliyoandikwa Muhammad Rasulullah, yani Muhammad mjumbe wa Allah, kama yani ninaangalia mng'aro wake mweupe mkononi mwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya yamehadithiwa dada zangu katika iman na Anas bin Malik. Pia katika hadithi nyingine dada zangu katika iman, amesimulia Ibn Umar radhiallahu anhuma kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na pete ya fedha ambayo alikuwa anaivaa. Baadaye ilivaliwa na Abu Bakar radhiallahu anhu, kisha Umar radhiallahu anhu na baadaye Uthman radhiallahu anhu, mpaka ilipoanguka katika kisima cha Aris. Haya dada zangu katika iman imepokewa na Imam al-Bukhari. Dada zangu katika iman, pete isiyofaa kwa Muislamu mwanamume kuvaa ni ya shaba ya njano na pete ya chuma na dhahabu. Makatazo hayo dada zangu katika imani ni kwa mujibu wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zifuatazo. Amesimulia Buraida bin Al-Hasib radhiallahu anhu kuwa mtu mmoja yani alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amevaa pete ya shaba ya njano. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kwa nini nasikia harufu ya sanamu kwako? Hivyo aliitupa mtu huyo hiyo pete. Akaja baadaye akiwa amevaa pete ya chuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, vipi na kuona umevaa mapambo ya watu wa motoni? Yule mtu alitupa hiyo pete kadhalika, kisha akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani akamwambia, ewe Mtume wa Allah, ni kifaa gani nitumie? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia yule mtu, tengeneza pete ya fedha, lakini wizani wake yani uzani wake usizidi mithqal moja. Dada zangu katika iman, haya yameripotiwa na Abu Daud na kadhalika. Katika hadithi nyingine, Al-Bara bin Azib radhiallahu anhu amesema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamuru mambo saba na ametukataza mambo saba, na ametukataza kuvaa pete ya dhahabu. Haya dada zangu katika iman yameripotiwa na Imam Al-Bukhari na Imam Muslim. Na katika hadithi nyingine kadhalika pia iliyoripotiwa na Imam Muslim, amesimulia Anas bin Malik radhiallahu anhu kuwa pete ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ya fedha yenye kijiwe cha Habasha ndani yake. Dada zangu katika imani, pete ya dhahabu haifai kuvaliwa na mwanamume, bali ni halali kuvaliwa na mwanamke. Ama pete ya fedha inaruhusiwa kuvaliwa na mwanamke na mwanamume. Na mwisho kabisa, dada zangu katika iman, ikiwa pete yako ina maandishi ya jina la Allah subhanahu wa ta'ala au jina lolote katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala au ina aya ya Qur'an, dada zangu katika iman, inafaa unapoingia chooni au mahali pa najis, inafaa uwe ni mwenye kuivua na kuiacha nje kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuonyeshe njia ya haki tuwe ni wenye kuifuata, na atuonyeshe njia mbaya na tuwe ni wenye kuiepuka. Shukran jazila wa barakallahu fikum.